Ni Millard Ayo kwenye radio yako right now. Asante kwa kuikumbatia Clouds FM. Verification zinasoma ni 88.5 Dar es Salaam, kukufikia popote ulipo. Habari zenu majirani, kama uko Morogoro ni 88.7, jezi mgongoni. Kama uko Iringa IR ni 92.9. Tunakaa kaa watu, lakini tunasafiri hadi Mbeya na 88.5 tu ni ile ile, right? Hii ni Amplifier yenye vitu special jioni zetu hizi Amplifier ni saa 10 mpaka 12 on Clouds FM Monday to Friday. Right now ni time ya page number 2, na page number 2 leo inatokea Dodoma 104.4. So kabla sijakuambia kuhusiana na hii sijui hata naiwekaje, by the way, kuna matukio ambayo tumezoea kuyasikia. Of course yanapoteza ndugu zetu, yanapoteza Watanzania wenzetu, lakini hili ambalo nitakwenda kulisema leo sijawahi kuwa nalo katika rekodi zangu za habari toka nimeanza hii kazi ya habari. Sijawahi kuwa na habari mimi kwenye Amplifier au IOTV ya askofu kujinyonga ndani ya kanisa, ndani ya jengo la kanisa. Hii ni ya kipekee na imetokea Tanzania. Kazi ya habari nilianza toka mwaka 2004 nikiwa Zanzibar. Yes. Nimepita sehemu nyingi nyingi kidogo, television Zanzibar enzi hizo, sasa hivi ni ZBC. Nikatoka nikaja Dar, nikafanya kazi kwenye radio, nikafanya kazi kwenye TV. Na sasa hivi niko kwenye Amplifier show ambayo pia ina vitu special pamoja na information mbalimbali. So katika rekodi zangu zote za habari toka hiyo 2004, katika rekodi zangu sijawahi kuwa na habari ambayo nasikia eti askofu amejinyonga ndani ya kanisa. Hii ni kwa mara ya kwanza naifanya hii habari. Nilivyoipata nimetetemeka kidogo kwanza, nikapata wasiwasi, nikawaza vitu vingi sana. Anyway, nini kimetokea? Ni kutokea Dodoma 104.4 ambapo askofu mkuu wa makanisa ya Methodist aitwaye Joseph Bundala amekutwa amejinyonga kwenye jengo la kanisa. Amekutwa amejinyonga kwenye jengo la kanisa. Na kilichotokea ni nini? Ni kwamba hilo jengo lipo mtaa wa Ipagala wilayani Dodoma kwenye mkoa wa Dodoma. Hiyo ni 104.4 Clouds FM. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, mwili wa Askofu Bundala ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa makanisa ya Methodist Africa kwa ujumla uligundulika jana saa 3 usiku Mei 16, 2024. Amplifier na ripota wake Dodoma Sharifa Mdeme tayari imempata mwenyekiti wa mtaa wa Ipagala Henry Bunyale kwa undani zaidi wa tukio hilo.
Naitwa Gervas Henry Bunyale, mwenyekiti wa mtaa wa Surungai almaarufu Meliwa. Na kweli jana saa 11 tumepatwa na tukio kubwa ndani ya hili eneo la kanisa la TMC kwa Askofu Joseph Bundala. Jana nimepigiwa simu na mchungaji wa hapa kwamba mwenyekiti, tunaomba uwahi haraka sana uje tusaidie kuchunguza, tumemkuta baba yetu askofu amejinyonga ndani. Nikakimbia nikaja hapa, lakini nikaa nimepiga simu kwa ajili ya usalama, polisi kuja kutusaidia. Niliingia ndani. Bahati nzuri nilipoingia ndani kweli nilimkuta baba askofu ameshajichukulia maamuzi ya kujinyonga na ameshakwisha fariki. Na baada ya ukaguzi, wakati askari wanakuja, lakini pia pale nilikuta mezani kuna waraka ameuandika yeye mwenyewe. Mwisho ni kwamba kuna madai anadai na kuna madai na yeye anadaiwa. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho, lakini askari walipokuja pia na wenyewe walifanya uchunguzi wao na tukahojiwa na hatimaye wakauchukua mwili kwenda kuhifadhi. Ni tukio la ajabu na ni kubwa, linaumiza kwa sababu huyu ni askofu wa Tanzania na ni askofu ambaye watu wengi wanamwamini na wanamjua, lakini inaonekana kwamba hakuwa na watu wa kuambia haya yaliyomsibu, kwa sababu angepata watu wa kumshauri au angeomba ushauri ingeweza kumsaidia pia. Kwanza mchungaji ndio aliyekuwa ananiambia, aliagizwa na askofu kwenda kuchukua soda na biskuti. Akamchukulia soda na biskuti akaenda kwenye kikundi cha maombi Makole karibu na huko Chadulu. Akamwacha peke yake akidhani anaendelea na kazi zake humo ndani za kuratibu mambo yake ya kiaskofu. Lakini aliporudi mpaka saa 1:30 kagiza, alikuja anashtuka kuona mlango uko wazi wa ofisi, halafu giza ndani. Kwa hiyo akaona, ngoja kuna nini? Mbona mlango mpaka sasa umefunguliwa? Na baba askofu nilimwacha humo ndani. Ndipo aliingia ndani. Anaingia kwenye giza kufungua hivi pale kwenye kiti cha ofisi hakuona mtu. Lakini ndani kuna sehemu ya choo. Kwa hiyo sasa pale kwenye sehemu ya choo ndipo alipokuwa ameanza na shuka la Kimasai kutaka kujiumiza, lakini ile shuka la Kimasai likawa kama vile aliona linamchelewesha. Ndipo akachukua waya ule wa simu, akatumia waya wa simu kufunga kwenye dirisha, akapanda juu ya kiti akapiga. Ndipo kwa tulimkuta kwenye mazingira hayo tayari ameshashuka kutoka juu mpaka ameshakaa chini. Mimi niseme tu kuwa siku zote ukiwa na jambo kichwani mwako au una vitu vinakutatiza, shirikisha wenzako.
Oh, I say. Oh. Rest in peace, Askofu mkuu wa makanisa ya Methodist Tanzania Joseph Bundala, ambaye pia alikuwa ni makamu mwenyekiti wa makanisa ya Methodist Africa kwa ujumla. Rest in peace kwake. Pole sana. Inawezekana alikuwa anapitia mengi mazito, lakini hata hivyo pia hayo mazito hayakuwa na thamani ya kuondoa uhai wake. Rest in peace kwake. Na wote ambao wanapitia magumu, of course hakuna mtu ambaye hapitii magumu. Hata watu wenye pesa zao pia wanapitia magumu, by the way. Watu ambao tunaweza tukawa tunaona ni matajiri na wana uwezo wa kifedha, japokuwa sio wote, lakini kuna haimaanishi kwamba hutapitia magumu kwenye maisha yako. Haijalishi uchumi wako uko vipi. Yeah, lakini kikubwa ni kwamba unashirikisha vipi watu wa karibu yako kusaidia, na we mwenyewe pia unajisaidia vipi kutoka kwenye hayo matatizo. Hakuna ambaye ana matatizo. Usikubali kufa kwa sababu ya matatizo, usikubali kujiondoa uhai kwa sababu ya matatizo. Tunakupenda sana. Uishi zaidi na zaidi, tupambanie hilo kombe. Matatizo hatuyakimbia, hatuyakwepi, tuna face na tunayaface, tunapambana nayo. Rest in peace kwake askofu.